بالله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. صدق الله العلي العظيم. Mada tutakao kuizungumza leo ni mada ya taadudu zawjat, kuoa mke zaidi ya mmoja katika Uislamu. Mada hii katika kuitaka kuizungumza ina pande nyingi sana. Upande wa kwanza ni upande tulioko nao sisi, tuko kwenye kuzungumza matatizo yanayotokea kwenye ndoa, likiwa tatizo la kuoa mke wa pili ni moya kusababisha matatizo. Hapa tutazungumza kwa kadiri ya tatizo. Mada hii yaweza kuzungumzwa kama fikra ya kimsingi, kwa nini Uislamu utoe nafasi ya mwanamume kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Mada hii yaweza kutupwa kwa mlango wa hukuku, kama haki za mwanamke. Kama Uislamu ni dini yajali maslaha ya mwanamke, kwa nini impe mwanamume uwezo wa kufanya atakalo katika mambo kama haya? Kwa hivyo ina milango mingi. Tajaribu kufupisha, lakini kwa kadri ambao tutaieleza fikra kimsingi tuweze kushika kila mahali. Kitu cha kwanza, kabla sijazungumza masala ya kuoa zaidi ya mke mmoja, napenda kubuni msingi muhimu wa kujadili kanuni yoyote au sheria yoyote, kwa sababu kanuni ikiwa ni kanuni ya kimungu ya kidini ama ni kanuni ya wad'i zita civil laws hizi za kuwekwa na wanadamu, kanuni yawekwa kwa min ajili ya kutumikia jamii ile inayowekewa kanuni kwa maslaha ya jamii ama kuwaepusha jamii mafsada. Mathalan, serikali inapopitisha kanuni kuvuta bangi ni makosa kwa mujibu wa kanuni, ni maana serikali imeona kwamba kitu hiki kinawadhuru raia wake, na kwa ajili ya kuwaepushia madhara raia wake ikawaharamishia, dafu dharar. Au serikali yaweza kupitisha kitu ni lazima, kama masala ya kutoa ushuru, kwa sababu tukitoa ushuru itakuwa na maslaha kwa umma, kanena kutoa ushuru ni lazima. Kwa hivyo wanazuoni wetu wa kifikihi wanena pia al-ahkamu tabi'atun lilmasalihi walmafasid, hukmu Zinazowekwa na Mwenyezi Mungu zafuata maslaha ya umma na mafsada ya umma, ima kuvuta, ima lijalbi almasalih wa ima lidar'i almafasid, ima kuweta maslaha ama kuondosha mafsada. Ingawa wanazuoni wajaza, akili zetu mara nyingine zaweza kuwa na kipimo cha kutoelewa yale maslaha aliyotukusudia Mwenyezi Mungu, lakini tuna hakika kwamba Mungu kila analotupangia hutupangia kwa maslaha, ingawa sisi mara nyingine hatuwezi kuelewa, au muda huenda tukaelewa baadaye baadhi ya maswali. Hili ni nukta muhimu. Lakini ni kipimo gani kitatumiwa kupimia maslaha ya kanuni mpaka kanuni hiyo ambayo imefaulu? Kanuni iliyoweza kufaulu ni kanuni iliyoweza kuangalia maslaha ya umma au iliyoweza kuondosha mafsada kwa umma. Kwa kipimo cha nani? Hebu tuje kwenye ushuru leo. Ule mwenye duka anaotoa ushuru aiona kanuni ya ushuru ni madhara kwake, akiangalia kwa itofinyo, kwa akili finyo, kwa kadiri ya pale dukani kwake na senti azipatazo yeye faida. Kwa maana mimi sitaki kuzungumza mambo ya corruption, tusitanganye. Ikiwa kuna corruption, lakini hakuna serikali itakwenda bila ya ushuru, na ushuru ni uti wa mgongo wa kuifanya serikali iweze kutembea na kuleta matunda kwa umma. Sasa zikiingia zitarudishwa kwa umma ama zitakusanywa kwenye hazina kwa kupigwa hesabu. Sasa kuna na wale wabunge ambao kwamba pia walitoka zamani bunge na wao tuangalie chao, kupigwa hesabu na wake mke wa prime minister naye atakaangaliwe chake, kuongezwe mawaziri badala ya 20 wafanye 50. Hasa sasa masala mbali, lakini hazina ya serikali itakayokujazwa na ushuru ni muhimu. Lakini wewe sasa yao ukitembea kwa wenye maduka utamsikia kila duka hukimbia, hulalamika watu wa revenue, si watu wa nini, watu wa nini. Sababu aiangalia ile kanuni kwa macho mawili. Ule anayelaumu mmoja katika watu wawili, ima haoni maslaha ya ushuru, yeye huona yeye hubanwa tu, ama aona kwamba yeye ni sawa kutoa, lakini senti zile alizozitoa hazirudi kwa maslaha. Hapo sasa tatizo itakuwa kuna corruption. Kwa nini? Kwa serikali. Sasa mwanamke aliyeolewa akiangalia ndoa ya kuoa mke wa pili kwa maslahi yake yeye na mumewe, bila shaka lazima ione ndoa hii ni mbaya kwake. Ni kama mtu mwenye duka anaona mambo ya nini? Ya ushuru. Lakini ikiwa mwanamke ataiangalia kadhia ya kuoa mke zaidi ya mmoja kwa maslaha ya umma, ataona hakuna kanuni nzuri iliyowekwa na dini ya Kiislamu kama kanuni ya kuoa zaidi ya mke mmoja. Na kila apingao masala ya kuoa mke zaidi ya mmoja hayajaketi mahala pa kuiangalia. Sitaki kufika hapo, nitafika kuonesha vipi kuoa mke mmoja ni hatari kwa jamii na vipi kuoa zaidi ya mke mmoja ni maslaha kwa jamii. Haya nitakuja kuyaonesha sasa hivi. Pili, nimenena katika kuweka kanuni hutembezwa na mizani gani? Maslaha na nini? Na mafsada. Mara nyingine kuna kanuni huja ikawa na mafsada, lakini kuyakimbia madhara yale utaanguka kwenye madhara makubwa zaidi ya yale. Nitapiga mifano hii itakuwa wazi. Mimi nikiruhusu kitu hiki kifanywe kuna madhara, lakini nikikikataza madhara yake makubwa zaidi kuliko kukiruhusu. Hii wanazuoni watu wa fiqhi waiita tazahumul milaki, atazahumul wa dhararuhuma aktharu min naf'ihima. Mwenyezi Mungu amechukua tembo. Tembo linao faida kubwa kwa binadamu, usione namna hii, linao faida. Wewe angalia leo serikali ya Kenya yo ushuru wake pata kwa breweries kiasi gani? Mpaka leo utaona hata breweries sigara leo ketu akiteza watu shere hawawezi kuzizuia sigara, ambao kuzuia sigara kitu rahisi tu, wapige marufuku tobacco tu, kwisha. Hakuna atakao kuvuta sigara. Hakuna masala ngoja nitoke asizanye factory, asizanye sigara mbili mbili, kuzanye factory moja Hizi kanuni za ukuchu, basi tu watu wamevaa suti waonekana wana akili. Mtoto wa kanuni hata ambie mwenye kibanda asizanye sigara mbili, lakini azanye pakti moja. Lakini ufai kuvuta sigara sijui ukiwa kadhaa, lakini ukiwa kadhaa ufai huteza shere watu. Piga marufuku tobako. Hawawezi kupiga marufuku tobako kwa sababu madhara ya kiuchumi yatakao kuipata serikali kulingana pato wanalolipata kutoka kwenye kampuni ya tobako yatawamaliza. Sasa wakazia watezea umma. Sasa zitu kama hizi ziko katika kupima talaka. Nitoe mfano. Kimsingi ilikuwa talaka haifai. Kimsingi talaka haifai. Kwa nini haifai? Ikiwa ndoa ni kuunganisha watu kwa kanuni, kusanya sasa yale yote niliyozungumza nyuma, faida ya ndoa, kuivunda ndoa, sawa? Ni kinyume cha malengo yote ya Mwenyezi Mungu amezomuumba mwanamume na mwanamke katika hii dunia. Kwa hivyo kanuni ina madhara, talaka ina madhara na Mungu haipendi. Angalia, Mungu afanye nini? Haipendi. Lakini ukiharamisha talaka, mafsada yatakayokupatikana makubwa zaidi kuliko kuhalalisha talaka. Kweli kuivunda ndoa kuna hasara, kuna athari mbaya zitatokea kwa waume walioana na mke, kwa vijana kweli, lakini kuwabakisha watu kwenye ndoa waliochokana hawatakani tena, kama leo Ukristo, madhara yake yatakayokutokea kwenye jamii ni makubwa kuliko haya. Ndipo pale kwenye hadithi Mtume akanena abghadhul halali ila Allahi, ni halali talaka, lakini Mungu haipendi. Taifa sasa ikiwa haipendi kwa nini si haramisha? Ikiwa haipendi yabghadhuhu, kwa nini siharamishe? La, akiharamisha talaka matatizo yatakao kutokea yatakao kumfanya yatukie zaidi makubwa kuliko haya, basi afadhali yaendelee haya. Ni nukta muhimu nataka watu waje kuiona wakati kunapokuja kugongana madhara kwa madhara au madhara kwa maslaha. Kukawa kuna amalia ya kupima sasa lipi ni hatari zaidi kuliko lipi. Ni bahthi ndefu katika fiqhi na huteleza wanazuoni katika milango kama hii, katika kuziweza kuzibalance zile hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinapokwenda. Turudi kwenye mada yetu baada ya kufahamu mambo. Uzuri ni kuwa na mke mmoja ama kuwa na wake zaidi ya mmoja. Kimaumbile na mbali na mambo ya kuzuka yote nitakao kuyazungumza, lakini lao tutabaki kimsingi kitabia yataka mume mmoja mke mmoja. Hii ndio ya uana na nini? Na tabiatul hayat na ile zawaji mbili, moya na moya yaunda nini? Zauji. Lakini ikiwa sharia yaetwa kutatua matatizo yetu kama jamii itashindwa kutoa suluhisho kamili la kutatua matatizo yetu, huwa sharia haiyakamilika. Leo lau Uislamu utanena jamii ya Kiislamu iwe ni moya kwa moya, kuna matatizo na maswali mingi yatazuka hayana majibu. Mathalan, imethibitika ulimwenguni, kuna kitabu mlikuwa mmekuya nacho leo, sijui kama kimetranslatiwa kwa Kizungu. Hichi kitabu kimeandikwa si kitambo, chaitwa Al-Islamu wal Hadhara al-Gharbiyya, Uislamu na ustaarabu wa kimagharibi, yani Western Civilization na Uislamu. Mwandishi uko hai mpaka sasa ni Said Mujtaba Lari. Huyo afanya mukarana baina ya fikra ya Kiislamu na fikra za Kiwest. Amekuja na fikra ya kuoa zaidi ya mke mmoja, ameijadili kwa uzuri, ana na ihsaiyat, statistics fulani amezifanya Faransa, sijui wapi wapi, ameziweka kama uthibitisho. Ni ngumu zote kuzieleza hapa, lakini katika maneno aliyozungumza haya, wanawake Population yao na wanaume utapata ni kubwa kushinda wanaume. Si kwa sababu wanaume huzaliwa wingi kushinda wanawake, la, bali yeye ametaja Ufaransa wanawake huzaliwa, wanaume huzaliwa wingi kushinda wanawake, lakini natija wakifika umri wa kuoa wanawake huwa wingi kushinda wanaume. Kwa hivyo wanawake ni wengi kushinda wanaume. Kwa nini wawe wengi? Kwanza, wasema wataalamu, quwwatul manaa, nguvu ya kupambana na maradhi kwa mwanamke ina uwezo zaidi kuliko kwa mwanamume, jambo ambalo la wafanya wanawake wapambane na maradhi ya kuangamiza mara nyingi, waweze kupambana zaidi na kuishi, ambao wanaume mara nyingi hufanya nini? Hutoa mkono mbiani. Kwa hivyo huja ikawa idadi ya zifo kwa wanaume ni kubwa kuliko wanawake. Pili, katika mambo yanayotokea ulimwenguni leo, Afghanistani, Iraqi, Libnani, Somalia, tukua ya ulimwengu wa zita, wanaokuwa safu ya mbee kufa zaidi ni wanaume kuliko wanawake. Hizi ni zitu zachangia kuangusha hisabu ya wanaume, kupandisha hisabu ya wanawake. Usinambie, unajua kuna mambo mengine kama wazungu dalili kama hizi akilini mwao hazingii, na sharti tuwape nafasi kwa sababu wao methodology zao za kufikiri ni tofauti na sisi. Mzungu akwambia, lakini si ikiwa kutapijanwa, ikiwa tutaunda ulimwengu usiokuwa na zita, kwa hivyo mtabakisha, mtaondosha masala kuwa zaidi ya mke mmoja. Tutamwambia inshallah, na hapo itakuwa mpepo, neno la malaika litaanguka. Neno la malaika litafanya nini? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbih. Mwanadamu huyu tunaoishi naye, zita zitaendelea mpaka mwisho wa ulimwengu. Wakati tutakapokuishi kwa amani, wakati kutakapokuwa hakuhitajiki bunduki wala bomu wala nini, itakuwa wanadamu sio hawa tena, wanadamu wengine labuda wameumbwa, hawa wakaondosha. Kwa hivyo sisi tutatafuta tatizo la huyu mwanadamu miaka milioni kadhaa hayabadilika, bali kila kizidi huzidi kupiganwa, pamoja na kudai ameendelea kielimu, amestaarabika, amenini, lakini katika upande wa kinafsi awa muovu zaidi kuliko ule mwanadamu alifanya nini, aliotangulia nyuma. So hayaondoki haya katika ulimwengu huu. Isitoshe, tujalie sasa hivi hapa kisiwani Amu, population yetu sisi mathalan, natoa kama mfano, ni 20,000 ndani, sizungumzi wilaya, nazungumza kisiwa. Katika watu 20,000 fanya 8,000 wanaume, 12,000 wanawake. Tayari utapata population ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume. Sipo mpaka hapo hapo. Hata kama ilikuwa ni 10 kwa 10, wanaume ni 10,000, wanawake ni 10,000. Kila mwanamke ni mke, lakini si kila mwanamume ni mume. Hilo ni swala lingine lajitokeza. Katika tukiwa tutakuwa na wanawake 10,000, tutakuwa na wanaume 10,000, kila mwanamke katika wale 10,000 ni mke, lakini si kila mwanamume katika hawa 10,000 ni mume. Yani aweza kuoa mwanamke maadamu mwanamke ashakuwa mke wa kuolewa, lakini mwanamume haili maadamu mwanamume ashakuwa tayari, ila hatungeketi na barobaro tele hawa wanawake. Kuna mambo mingi mpaka ya kufanya wewe uwe mume. Ndio ile man istataa minkumul baata. Mwanamke kuwa mke kuolewa hahitaji awe na nyumba wala awe na kazi wala awe na mshahara, wala awe na mahari, wala wala wala. Ye mujarrad kwa amezaliwa ni mwanamke umtosha, ngoja mume tu ayamuoe. Kwa hivyo katika 10,000 wanawake wote wataka wanaume, lakini katika wanaume 10,000 si wote waweza kuoa. Nafikiri tumekubaliana mpaka hapo. Wawezao kuoa utapata ni 60%, ni 70%, tena nimekupa nisba kubwa sana. Kwa hivyo umezidi kuiangusha population ya nani? Pamoja na kwamba tayari wanawake wenyewe kihisabu mingi, tayari na wanaume hisabu walioko wote si waume. Nafikiri tumeelewana jamani. Haya, sasa wewe una wanaume wawezao kuoa 4,000, una na wanawake wawezao kuolewa 12,000. Nipe suluhisho ni nini? Moja katika mawili. Ima tutunge haki ya wanawake 4,000, tuwate haki ya wanawake 8,000. Yani tuwaambie wanaume 4,000 maruhusiwa kila mtu kuoa mke mmoja katika hawa 12,000. Kwa hivyo nyinyi mtawaoa 4,000. Katika 12,000 wakiolewa 4,000 kumebakia wangapi? Kwa hivyo ima tutunge haki ya watu 4,000 ili wasiwe na mshirika katika kuolewa, sio wakose kuolewa, basi share tu katika kile kitu, lakini tuwanyime watu 8,000 maisha yao na haki ya kuonda maisha ya ndoa, wala kuzaa wala kuunda familia. Ipi sharia itakuja na jibu lenye misingi ya kihaki za binadamu hapa? Sheria itakayokuja na jibu mmoja kwa mmoja 8,000 shori zao, au mmoja kwa wanne wasikose wote watu wa share, hatuneni 4,000 shori zao. Ipi sharia itakuwa yenda sambamba na logic, yenda sambamba na maumbile, yenda sambamba na haki za wanawake? Ndipo Said Mujtaba Lari asema si wanaume leo kupiga mayowe haki ya kuoa, hili ni haki ya wanawake kabla kwa wanaume. Mwanamume akikataa kuoa zaidi ya mke mmoja, alikotaka wanawake wafanye maandamano. Ni ajabu kweli, ajabu kubwa. Lakini nani wafanye maandamano? 8,000 ambao hawana waume wataolewa na nani? Naam, ikiwa zina kwetu zimekuwa ni kawaida, ikiwa mwanamke leo ataona nkuwaie yeye kuolewa mke wa pili, lakini hakuna nkuwaie akiwa una mwanamume umweshee henda naye, haya mambo yatatupita, tutaona sawa sawa, ikiwa tutakuwa tufikiri kwa mantiki hizi kwamba zina itakuwa haina kima chochote, na ikiwa mtu waishewe kinyumba hakuna matatizo, hapa tutakuwa hatuoni tatizo. Lakini ikiwa tutaishi kama mujtama Islami bila ya ndoa zaidi ya mke mmoja, twawanyima haki wanawake wengi, na watafanya nini? Wewe umempangia nini mwanamke aishi kutoka kuzaliwa mpaka kufa bila ya mume? Umemnyima mambo mangapi katika raha za dunia hii? Jifikirie wewe kama mwanamume, uketi mpaka kufa kwako usishuhudie kitu mke wala kuoa. Umekufa, umekosa raha ya maisha yote ya dunia ambayo Mtume ametuambia hubiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa. Kwa hivyo haki hii ni haki ya wanawake kabla kuwa ni haki ya wanaume. Lakini masala haya hayafai kuzungumzwa na sisi, kwa sababu sasa yao mwanamume aketipo kwenye jukwaa na akawa huyachambua mambo ya kuoa mke zaidi ya mmoja, na wapo mwanamume kwanza, huwa tayari uko katika kirimba cha kutuhumiwa, uko tayari kwenye kirimba cha kutuhumiwa, kwa sababu kila mwamba ngoma huvutia upande wake. Maanake sasa yao waweza kuonekana hawa jamaa hupiga debe Wataka yale mambo yao. Ule ukweli wa mambo leo kwataka wai nisai, wasomi wa kike wazungumze wenyewe matatizo haya, wale ambao wamekinai na Uislamu kama dini wafanye hamla ya wai ya kuwafahamisha wanawake kwamba hii ni haki yao kabla kuwa wao kunyanyaswa au ni haki ya mwanamume. Lakini yataka itoke kwa nani? Taka kwa mtu ambaye kwamba haonekani una maslaha na lile analolizungumza, kwa sababu maadamu wewe una maslaha, huwa hata ukanena ni moya ukiongeza moya mbili, wa tayari waonekana kwamba wewe waunda nini zako. Nafikiri umenielewa mpaka hapa. Tujaribu kueleza mambo yalivyo na dalili ni hizi, na Uislamu twaukubali. Kwa hiyo hizi fikra za kuzungumzwa na Idarusi, wala si fikra za kwamba mwanachuoni fulani imezungumza wala imamu fulani imezungumza, ni fikra Qur'ani imezungumza. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, wake wawili, watatu, wanne kwa mwezi mmoja. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mukichelea kufanya uadilifu basi toshekamani na nini? Na mmoja. Kwa hivyo masala ya ndoa zaidi ya mke mmoja ni masala yatakayaenezwe kwa maslaha ya wanawake, naam, kwa mipaka yake, kwa sheria zake, kwa nidhamu zake. Na ikiwa kuna watu wawili watatu ama mmoja hapa na pale huitumia sharia makosa, haiwi ni sababu ya kuikataa sharia sisi. Kama mara nyingi sitaki kutoka kwenye mada, kadhia ya muta. Kama madhhabu mengine ya Kiislamu haikubali muta, lakini mashia wakubali muta. Na mara nyingi utakuta watu waipinga muta hukwambia, lakini ustadhi, yani hivi inavyofanywa, hivi inavyotezewa, yani tushika mkono diani mtu na nini? La, Uislamu una malengo yake katika kuiweka muta na una maingilio yake katika kuiweka muta, kama vile katika kuweka wake zaidi ya mmoja. Lakini ni kila au wao sasa yao zaidi ya mke mmoja huoa kwa misingi yake. Watu hawaoe usiku asubuhi wakawata, wakaoa usiku asubuhi wakawata, wakaoa usiku. Lakini tutasubutu kumwambia ule mtu uzini? Tutamwambia waitumia makosa ndoa, lakini hatuwezi kumwambia wewe uzini, kwa sababu maadamu kumenenwa kilima cha Mungu zawajtuka na qabiltu, huwezi kabisa kumwambia umezini. Hata tutakuwa na tahadhari sana hapa. Ndoa imepita, akdi imepita, hata kama kwa saa moja amemuoa akamuata baada ya saa moja, kwani huwezi kumwoa mke ukamwata baada ya saa moja? Mimi sizungumzi muta, nazungumza nikaha hii ya kawaida. Huwezi kuoa baada ya saa ukawata? Waweza. Umeoa mwanamke, hata Imam Abu Hanifa anena licha kuoa baada ya saa ukawata. Imam Abu Hanifa kanena mwenye kumuoa mwanamke kwa nia atamuata baada ya siku moja, na akawa amemwambia pia bwana tutawatana kisha, na mwanamke ayua wakaoana, bora tu wasinene wakati wa kuoana, bora tu wakati wa ile sigha wasinene kwamba bwana ya sahi au ya siku, lakini nia haidhuru. Na wakiwa kuna taradhi, yani mapema mwombe bwana nitaifunga ndoa, nitaifunga ndoa ya daima, lakini mimi nikiamka asubuhi itakuwa ndio zangu. Na mwanamke akamwambia sawa, lakini wakati ukimwambia nakuoa usimwambie kwa siku moja, mwambie nakuoa daima, kisha kisubiri asubuhi muate, na haidhuru. Huwezi kumwambia uzini wale, lakini utawaambia wameitumia ndoa makosa. Naam, kwa sababu ni kinyume na malengo ya ndoa. Kwa hivyo muta pia ina malengo yake, na yawezekana ikawa kuna watu pale na pale waitumia makosa, lakini utumiaji makosa wa muta hautupi sisi uwezo wa kuhalalisha haramu wala wa kuharamisha halali. Halalu Muhammadin halalun ila yaumi alqiyama wa haramu Muhammadin haramun ila yaumi alqiyama. Halali ya Muhammad ni halali mpaka siku ya Kiyama, hakuna mwenye uwezo kuja kuiondosha. Na haramu ya Muhammad ni haramu mpaka siku ya Kiyama, hakuna mwenye uwezo kuja kufanya nini? Kuibadilisha. Tutamwambia mtu wewe watumia makosa, kwani hakuna wayao msikitini kuswali mathalan mmoja wawili, kwani ya mbovu?
Tukatoka ndo msikitini pengine kwa nia mbovu, tumetoka ndo msikitini tukakuja kazi yatu. Mtu ametoka ndo msikitini kuswali enda kusotea mambo ya maasia. Sasa tutanena swala imekuwa haifai tena kwa sababu msikiti umekuwa chombo cha kuvuta watu kufanya makosa? La, tutawaambia swala yatumiwa makosa, misikiti yatumiwa makosa. Hapa ndipo tunataka tuwe na hadhari. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna mipango ya kuoa na hakuna ulazima wa kuridhika mwanamke. Yaani pia mwanamke asione kwamba mume wangu kuoa mke wa pili sharti ruhusa nitoe mimi. La, naam, mimi siko kinyume na hiwar, na ikiwa kutapatikana mume na mke wataweza kuelewana, itawezekana kuelewana na ziko nadira sana. Mwaka wa 97 niko masomoni Libnani, nimesoma gazeti laeleza kisa waqiia kimetendeka Irani. Kulikuwa na wanawake wawili marafiki sana, zaidi ya undugu urafiki wao ulikuwa. Wameinukia pamoja, wamesoma pamoja mpaka wametoka, wamesoma mpaka ma university. Sasa kila mmoja ameshika makazi yake, mmoja akaolewa. Kaolewa, kafanywa harusi na nini. Ule wa pili kwa bahati mbaya ikawa yeye amechelewa kupata mume, lakini waishi kwenye mui mmoja. Kwa hivyo ikawa waonana, watembeleana, bado ule urafiki uko. Muda si muda kukatokea mume akamposa ule wa pili ambao hana mume. Lakini mume ule aliotoka kumposa ule akawa safari na akaondoka naye ule. Maneno yameelezwa kwenye gazeti. Ule likamchoma sana ule rafiki yake mwenye mume, na akaona vile walivyozoeana ndio wameepukana sasa, hutukuliwa enda. Semekana alimwendea akamwambia, ijibu hiyo ndoa na mimi nitazungumza na mume wangu akuoe, uwe na nyumba yako kwengine na mimi na nyumba yangu, lakini sisi huu undugu wetu na hatuwezi kuepukana, tubaki kuishi katika muhimu mmoja. Ule akakubali, akajibu ndoa. Waqi ni gazeti, nimesoma kwenye gazeti na wasema kisa waqiia kimetoka Iran na si cha miaka 20 30, 1990, 1997. Kajibu ndoa. Mwanamke akaifunga masomo, ukafanywa harusi ya mumewe kumuoza ule mwanamke wa pili. Na wakasema kwamba mpaka sasa nyumba zaendelea na urafiki wao waendelea, na ni wake wawili wendo na mwanamume mmoja, mume mmoja. Yako mambo haya, lakini ni magumu tabani. Sineni kwamba ni mambo rahisi. Narudia pale pale, na kila mtu asitarajie akitoka hapa atakwenda kumfahamisha mke wake kwamba nitakwenda kuoa mke wa pili. Haya mambo yataka ufundi, yataka uyuzi wake, ni bahari ambazo zina usafiri wake. Ni kama ule alozoea kusafirisha chombo cha tanga moya na kuyua kusafirisha chombo cha matanga mawili na kusafirisha chombo cha matanga. Kuna maprofesa katika uwanda huu pia ukiwapata wakikupa ushauri yale mambo wayafanyao, lakini ni mambo yataka uhodari, ni mambo yanazisanga ndani na yana misukosuko kiasi kikubwa, na ni mambo yataka uipime wayaweza, ni uwanda wako, sababu pia kila mtu una uwanda wake. Mmoja katika maprofesa wa uwanda hunu katika maneno yake alikuwa akituambia, hutuambia kwamba hii maudhiko yake ndiyo raha yake, maudhiko yake ndiyo raha yake. Yani hubadilika ikawa lile kero lao ndio kwako limekuwa ndio nini, ndio raha. Na yao ukaingia nyumbani usisomewe, usirukiwe, usilaumiwe, wao wauona siku ile hakuwa na raha yoyote, ukuzoea yale mambo. Kwa hivyo mambo ambayo yataka mikakati yake. Lakini ndugu zangu, uadilifu ni kitu muhimu, na hususan mambo yakifika kwenye kuzaa vijana muhimu sana, hususan ulimwengu wa leo wa malezi. Barabara zetu hazilei tena vijana leo. Zamani alikuwa waweza kuzaa kijana ukamtupa kwa tano taileleka, kwa sababu kulelewa, mimi sizungumzi kula na kunwa, kula hakosi mtu, Lakini leo si mazingira tena ya kila mahala wewe waweza kuhatarisha kwamba kijana atahewa. Mazingira maovu. Kwa hivyo katika vitu kama hizi takaziangaliwe vizuri sana, masala ya uadilifu, masala ya vijana, masala ya huquq ya tungwe ni vitu muhimu. Na wanawake kwa upande wao wajaribu kufahamu hii sheria ya Mwenyezi Mungu na waipe nafasi itekelezwe kisharia, itakuwa ni maslaha kwao kuliko wakiipa nafasi kutekelezwa kinyume na sharia, ni madhara kwa watu wote. Hapa ndipo atakaifahamike. Kiukweli wa mambo, hakuna mtu asokuwa na mke zaidi ya mmoja. Watu wote takriban, kama nikiona hakuna mtu, siko kwenye ile 100%, nazungumza kimajority. Hata sokuwa Waislamu waso nini, kila mwanamume ana zaidi ya mke mmoja. Sasa suala huenda kisharia ama huenda, nafikiri juzi zimetoka kwenye magazeti pia, nimejawahi kuzungumza hapa ndani ya Kenya, watu wapingao kuoa zaidi ya mke mmoja weshe nini zaidi ya wanawake watatu wanne, weshe kinyumba, uzini naye pale, ni rafiki yake ni nini. Hii milango ambayo ndio imetupeka kwenye matatizo mengi. Naam, tusituse mipaka. Kama wiki mbili tatu zilizopita kulikuwa kuna kisa kwenye gazeti pia, magazeti ya Kenya. Kisa kimetokea Nigeria. Sio kama mlikisoma. Bwana mmoja amepekwa kotini, una wanawake 80. Kama nimekosea hesabu 80 ama nini 60 hivi wanawake. Vijana sijui washapita 100 na ana na Muislamu na yeye uozee Kiislamu, yani hazini. Yeye mwenyewe anavyoamini hazini, uozee. Na akaichallenge koti, mahakama ya Kiislamu, yani amechukuliwa kotini, alazimishwa awawate, abakishe wangapi? Wanne. Na akaichallenge koti. Kama mimi siko kwenye kumtetea yeye, nataka kueleza vile mambo. Akawaambia watu, ajabu yeo, sijaona mzinifu kuwetwa hapa kotini, nimeetwa mimi mwenye kuoa. Yeye awaambia, sijaona aya katika Qur'ani yaeleza adhabu ya mtu alioa wake vingi. Mimi nimeona aya yaeleza adhabu ya mtu azinio. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, azani wazania fajliduhuma mi'ata jalda, sio mwenye kuzini mwanamume, mwenye kuzini mwanamke, wapigeni mbati 100. Lakini siyaona kwenye Qur'ani kuna aya unena mwenye kuoa wake wingi mpigeni mbati. Kama hizi mantiki za makosa. Yeye tayari akishakuoa wake wanne ashafungiwa mlango wa kuoa zaidi ya wanne, sasa huzini yeye haoi. Tumefahamiana? Zaidi ya mwanamke wanne huzini haoi. Kwa hivyo ndugu zangu, ni masala hasasa haya ya kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini ni masala tuna imani Mola wetu aliotuumba ni hakimu, ana ilmu, ana kudra, hafanyi mambo isipokuwa kwa maslaha yetu, hatupangii kanuni isipokuwa ina muhimu kanuni ile. Ikiwa kuna mtu awapenda wanawake, ikiwa kuna mtu hutunga haki za wanawake, hakuna zaidi ya muumba wao aliowaumba. Mwenyezi Mungu aliowaumba wanawake ndio anaowapenda wanawake, na Mwenyezi Mungu aliowaumba wanaume ndio anaowapenda wanaume. Na Mwenyezi Mungu huyu aliotuumba sisi, atupendao, atunemeshao, yeye ametuambia kwa kuwapenda kwangu nyinyi na kwa maslahi yenu, mwanamume aoe zaidi ya wanawake ya mwanamke mmoja. Kwa maslaha ya wanawake ndio tuweze kubalance hii hisabu inavyoenda. Mbali kuwa kuna sababu nyingi ndugu zangu. Namaliza. Naongeza katika sababu za kuoa. Mwanamke kijinsia huzeeka zaidi kuliko kiumri. Mwanamke kihisia huzeeka haraka kuliko mwanamume, hisia za kiseksi. Kwa sababu hususa ukija katika mara nyingi tukioana, mara nyingi nanena huwa kuna gap ya umri. Tumeona mwanamume ni mkubwa, mwanamke ni mdogo. Moja katika gap ya umri watu wakimbilia kuzeeka pamoja, kwa sababu mwanamke huzeeka haraka.
Hususan mwanamke yule akiwa amepitia kama inavyotaka Uislamu, tanasalu takthuru, kuzaa, matatizo ya mimba, ulezi, humzeesha mwanamke na ikamtoa kwenye mazingira fulani. Sasa huenda ikafika mahali ikawa mwanamume ndani ya ile nyumba bado pengine wewe waona miaka 40, 45, lakini miaka 40, 45 bado hakuna ukali barobaro. Lakini mwanamke ashakukrosi 35, 30 na akiwa amezaa vijana watatu, wanne, watano, hutoka ile kasi alikuwa nayo. Sasa huwa hakuna kulingana kimatakwa ya kijinsia mara nyingi kati ya mwanamume na nani na mwanamke. Lakini takofahamu mwanamke ule hana aibu, ni mama wa watoto wako, ni mke mkamilifu ndani ya nyumba. Sasa ilikuwa Uislamu nene, huyu ashakuwa tambara mpata, nenda kaoe mwingine. Hii ndio jamii ilikuwa tunayoitaka ya kutumia kama kikako cha ndimu kimalizika tupa la. Kisha wewe una hisia nyingi unazitaka kwa ule, umeshajenga uaminifu. Ikiwa ni mtu una mapeni yako, pengine umeshamshirikisha katika kuendesha maisha yenu nyinyi, ushampa wasia, ushamuonesha kwamba mimi zitu zangu ni hizi. Kwa hiyo watu mshabuni maisha ya ushirika. Lakini leo ukija ukiangalia jamaa, tumenena kiungo hiki cha seksi kikianza kufanya fujo hakina dawa atakatuyua. Hiki hakipati matarajio yake. Kwa hiyo tusikupe ruhusa ukaoa mke mwingine, na ikawa mke ule atabaki ni mke na haki zake. Hii ni moja katika sababu ambazo za pekee. Mara nyingine toa mke hazai, wataka kuzaa, wahi kusitolewa nafasi akaolewa mwanamke mwingine, kukapatikana kile kizazi ambacho Mtume atakwenda kuifakharisha nacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia fa inni mubahim bikumul umama yawm al-qiyamah. Ni mambo yote yataka kuwekwa kwenye hisabu. Na mimi napenda kuwa nasihi wanawake wasome waume zao, wasome sababu ya mwanamume. Kama mwanamke ana mume, mwanamume amechukua hatua ya kwenda kuoa mke wa pili, ajaribu kumsoma sababu zake. Narudia mimi yale yale maneno, kuna wengine hawana sababu, huwa yamebadilika, yamekuwa maradhi yale, nahnu la nasbiru ala ta'amin wahid. Sasa hawezi tena kusubiri chakula kimoja siku zote iko hiko, siko kwenye kuzungumza kitu namna hii. Lakini aweza kuwa mwanamke yeye ana nafsi na pengine ameshindwa kuijaza nafsi ile, amsaidie mumewe kuibuni ndoa yao, asitumie presha kuivunda ndoa yao iende kaundwe nyingine. Akiwa atafikiri kwa akili, aelewe mathalan, mimi mathalan nimeshindwa kiwango hiki kumtekelezea mume wangu mahitaji fulani, kwa hivyo mwate atekeleze jambo akijua kwa heshima yako atailinda vipi, kuliko kutumia presha ambayo itampeka kwenye masala ya aivunde yako aunde nini, aunde nyingine. Na ni wengi katika wanawake wamezowalazimisha waume zao kuwawata eti wameoa mke wa pili, kisha wao wamekwenda kuolewa na mume mwenye mke. Fanya statistics utazipata. Ule wa kwanza yeye alikuwa ni mke mkuu na alikuwa nchaki. Ule wa pili akiendewa kwa kujepa. Umenielewa? Wakati wote anao yeye, ule wa pili ndio kwa kujepa, ikawa nkuwa yeye, akaivunda ndoa. Akamwatia ule alikuwa akiendewa kwa kujepa akachukua chote. Kisha yeye akatoka akaenda pahala akahutukwa kwa kujepa. Akaenda akaolewa na mume mwenye mke, akawa yeye humpa wakati wa zaidi na hataki ule ayue. Na ikitoka mtu atakuwata habari. Yako mifano kama hii, wanawake wataka waione kwamba wametoka hawakwenda kwenye suluhisho, wamerudi kwenye pale pale matatizo walioyakimbia tena kwa fikra mbaya zaidi. Ni marefu tukitaka kuzungumza masala ya kuoa zaidi, lakini ni mambo yataka kuelimishwa, yataka wanawake wafahamu na wanaume warakibishwe pia katika kuitumia, pia isitumiwe kama Kidede cha kutezea ama mambo mengine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.